BMG PamojaDaima.
Ziara ya waandishi wa habari mkoani Mwanza kutembelea miradi mbalimbali ya maji inayosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA ili kufahamu kwa undani kazi kubwa inayofanywa na mamlaka hiyo. Ziara hii iliyoratibiwa na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza MPC inalenga pia kuimarisha mahusiano na utendaji kazi baina ya taasisi zote mbili kwa maana ya MWAUWASA na MPC. Hapa wanahabari wanatembelea chanzo cha maji Capri Point jijini Mwanza na kuelezwa hatua zote ambazo maji hupitia kutoka Ziwa Victoria hadi kumfikia mteja. Wanahabari wanatambua kwamba kupitia matenki haya maji hutoka yakiwa safi na salama, lakini kutokana na changamoto za kiusafirishaji kupitia mabomba, watumiaji wa maji hushauriwa kuyachemsha kabla ya kunywa, kando ya matumizi mengineyo kama vile kuoga ama kufulia nguo.
Nafika hapa yameshawekewa dawa.
Baada ya Capri Point na sasa ni katika chanzo cha maji Nyahiti kilichopo wilayani Misungwi. Mradi huu uliogharimu shilingi bilioni 12 utakuwa mkombozi kwa wakazi wa mji wa Misungwi, na hadi kukamilika mwishoni mwa mwezi huu utakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya wakazi 60,000, ambapo hadi sasa wateja zaidi ya 1,000 wamekwisha unganishwa na mtandao wa maji. Kwa mara ya kwanza wanahabari mkoani Mwanza wanashuhudia kuwashwa kwa mitambo ya kusukuma maji kwenda katika tenki hili kubwa lililopo mjini Misungwi.
Hapa ni katika kilima hiki ambacho tumeona tenki kubwa la lita 300,000. Tenki hili lipo katika tunaita high level, kwa hiyo hii ni high level reservoir. Lakini upande wa kulia ukishuka pale chini kidogo kuna tenki lingine kubwa la lita 600,000. Matenki haya ni mapya, yamejengwa katika mji huu wa Misungwi kwa lengo la kuwahudumia wakazi wote wa mji wa Misungwi. Kwa leo hii kama ambavyo mmeona maji yamefika katika tenki hili na mmeyashuhudia, na baadaye maji haya tunayaachilia kwenda kwa watumiaji. Kwa hivyo maji haya bado tuna flash line, kunaweza kuona kama yana rangi rangi hivi, ni zile line zinakuwa zinasafishwa. Kwa hiyo baadaye kidogo hali itatulia na maji yatakuwa ni masafi kama ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo naweza nikasema leo ni kuashiria mwanzo wa maji kuyafikisha katika mji wa Misungwi, na kama nilivyosema mwisho wa mwezi huu mradi huu wa Misungwi utakuwa umekamilika kabisa. Lakini tulitarajia mwezi huu wa 9 unaoanza miji yote ya Misungwi, Magu na Lamadi miradi hii iwe imekamilika. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na kuwaomba wakazi wa mji wa Misungwi watakapoona maji yanaingia maji mapya, basi wajue ni maji mapya katika mradi huu ambao uko katika hatua za mwisho za ukamilishaji.
Mradi huu umeanza lini na unategemea una gharama zake ni kiasi gani?
Mradi huu umejengwa kwa muda wa miezi 24 na tarehe 30 mwezi huu wa 8 ndio kukamilika kwa mradi huu kunakamilika rasmi, na mradi huu unakusudia kuwahudumia wakazi 64,000 wa mji wa Misungwi katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Maana tunapo design miradi ya maji hatuangalii mahitaji ya sasa hivi, tunaangalia mahitaji yajayo kwa miaka 10 ijayo mpaka 20 ijayo. Na mradi huu wote unajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 12, fedha ambazo zinafadhiliwa au zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mpaka sasa hivi ni wananchi wangapi wameweza kuunganishiwa?
Ndio leo tunaanza, kwa maana kwamba leo ndo tunaachia maji. Kwa uunganishaji wa wananchi katika mji wa Misungwi unaendelea, lakini katika mradi wa muunganisho wa wateja 1400, kwa maana zile stand pipe zimefungwa kwa wateja na kuanzia wiki ijayo wanaweza kufungiwa mita. Mita zilishapatikana zipo. Kwa zile stand pipe ziliwekwa ili maji atakapo flash zile line kuondoa uchafu, baadaye zifungwe mita. Kwa wiki ijayo mita zinaanza kufungwa na baadaye wataunganisha wateja zaidi ya 2500.
Baada ya wanahabari kujifunza mambo mengi kuhusiana na utendaji kazi wa MWAUWASA, sasa wanabaini kwamba mabadiliko mapya ya ankara za maji yaliyofanywa na mamlaka hiyo kuanzia Julai mosi mwaka huu 2019 ni rafiki kwa watumiaji ikilinganishwa na gharama za uendeshaji ambazo ni pamoja na umeme, madawa na mabomba.
Ya kimsingi kama mlivyomsikia mtendaji wa EWURA ni kwamba wanaouza maji yale yanayouzwa kwa zile DP, maelekezo yametolewa kwamba bei zao zisizidi shilingi 50 kwa ndoo. Wale ambao wanauza yale maji ya kawaida ambao wale ndio wamepandisha bei mpaka wanauza shilingi 200. Kwa vile haitakiwi. Na maeneo ambayo tutaona na changamoto kubwa, hata mamlaka ya maji itajenga vituo vingine vya kuuzia watu maji ili wakabidhiwe watu ambao wanaweza kuuza kwa bei ambayo sisi tunawaelekeza. Lakini sio hilo tu, wale ambao wanauza kwa bei ambazo tujawaelekeza sisi tutawakamata na tutawafungulia mashtaka. Ndoo moja ni shilingi 24 na senti 50 kwa watumiaji wa 0 mpaka 10. Kwa hivyo na unaposema 0 mpaka 10, Amini 1 mpaka 10 ni unit, na unit moja ina maplastiki 50 ya ndoo za kawaida. Kwa plastiki 50 ya ndoo za maji tunauza kwa shilingi 1225. Na kimsingi ni bei ambayo ukiangalia sana ndoo moja shilingi 24 na senti 50, mtu akitumia maji kwa uangalifu pia anaweza kaimudu. Lakini kikubwa zaidi pia ni kutoa wito tu kwa wakazi wa jiji la Mwanza pia kuwa na matumizi sahihi ya maji. Wakati mwingine mtu anapiga mswaki anatumia hata ndoo nzima wakati mwingine, au anapooga mabomba ya maji ya mvua yale anafungulia maji anatumia uniti nyingi zaidi. Lakini kutumia maji kidogo utalipa kidogo, na anayetumia maji mengi zaidi kama viwanda bei yao iko juu kidogo.
Na swala la kupanda bei labda.
Ya swala la kupanda bei kama tulivyoongea pale mwanzo, sehemu kubwa tumelenga kuboresha huduma. Yale maeneo yote ambayo hayapati huduma tunakusudia kuyapelekea huduma.
Tamati ya ziara hii ni wanahabari kutoa yao ya moyoni kuhusiana na ukurasa huu mpya wa ushirikiano baina ya MPC na MWAUWASA.
Tumeenda Misungwi kule, tumeshuhudia mradi wa maji wa thamani ya shilingi bilioni 12. Mradi ule wamedesign utakwenda kusambaza maji kwa wakazi 64,000 wa Misungwi. Kusema kweli ni serikali nyingi zimepita, lakini hii ya awamu ya tano kwa kweli imekuwa tofauti kidogo. Kwa muda mfupi changes zimeonekana na wananchi wanaenda kuenjoy yale ambayo serikali inafanya.
Kwa kifupi, mimi kuhusiana na hii ziara na mahusiano ambayo wameyaanzisha MWAUWASA na waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza, nasema kwamba ni mazuri na ziara imekuwa nzuri, lakini pia katika utendaji kazi itasaidia kwa sababu kama unavyojua sisi waandishi ndio tunaowasemea wananchi. Sisi waandishi ndio tunaowaambia wananchi kile serikali ambacho imepanga kufanya kinachohitaji kiwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja.
Ni matumaini yangu sasa kwa waandishi wa habari, pindi tutakapotoka hapa, basi tutakwenda kupeperushia jamii taarifa zilizo za ukweli, na vile vile ndani yake hata kuna yale maswali madogo madogo ambayo watakuwa wakituuliza sisi waandishi wa habari, basi tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kuyajibu, kwa sababu tayari tumekwisha fika katika ground, tumejua ni kitu gani hasa ambacho kinachofanyika na kitu gani ambacho kimelengwa na serikali hii ya awamu ya tano yake JPM.
Asante kwa kuitazama BMG. Mimi ni George Binagi, JB Puzzle.
BMG pamoja daima.